Wakati takwimu za matokeo ya kidato cha 4 kwa mwaka 2015 zikionyesha ufaulu wa asilimia 16.76 kwa somo la hisabati, nini tatizo hasa kwa wanafunzi kushindwa somo hili?
Ugumu wa kwanza ni ugumu ambao tumetengeneza katika fikra zetu kwamba hesabu ni ngumu. Lakini ugumu wa pili, hesabu ni somo la kuelewa. Hesabu sio somo tu la kulikalili, na ni somo ambalo linahitaji understanding capacity, uwezo wa mtu kuelewa. Na kama wanafunzi tutafikiaje hichi kitu? Tunategemea walimu ambao wanatufundisha. Approaches ni namna gani walimu wanatusaidia kwa nafasi zetu kuelewa hesabu.
Lakini pamoja na ugumu huo, kuna wanafunzi ambao bado wanafanya vema zaidi.
Kwanza kufanya mazoezi mara kwa mara, alafu pili naipenda yani. Unajua kitu kama unakipenda obvious huwezi kukiacha yani, lazima ufanye juu chini ili upate vizuri. Kwa hivyo naipenda, afu mazoezi nafanya mara kwa mara. Kwa siku yani haiwezekani yani nikalala bila sijaongeza concept nyingine mpya kichwani. Kwa nitafanya juu chini ili nikutane na swali ambayo siliwezi, hata kama nikilala nakuwa nalifikiria.
Maafisa kutoka Chama cha Hisabati Tanzania wanasema kama serikali ina mpango wa kufanikisha lengo la kuifanya Tanzania kuwa nchi yenye viwanda, haina budi kuwekeza kwa walimu wa sayansi, hasa somo la hisabati.
Na kama kweli tunasema tunataka kwenda kwenye industrialization, kwenye viwanda, tuwe serious, tuwekeze kwenye walimu kwanza, hasa walimu wa hisabati. Hawa watachangia kwa sababu tunasema hisabati ndio msingi wa masomo mengine haya ya sayansi. Kwa hiyo tuwe serious. Ukweli ni kwamba idadi ya walimu wa sayansi hasa hisabati ni wachache sana, hilo linajulikana. Mimi nimefanya utafiti, unakwenda kwenye shule unakuta na walimu zaidi ya 20 lakini hisabati labda mmoja.
Akizungumza jijini Dar es Salaam muda mfupi baada ya uzinduzi wa maadhimisho ya siku ya Pai, mkurugenzi wa sekondari nchini Bibi Paulina Mkonongo, licha ya kukiri uwepo wa upungufu wa walimu wa hisabati nchini, amesema juhudi nyingi kwa sasa zinafanyika kuongeza walimu wa sayansi hususani somo la hisabati.
Lakini tunajua kwamba wapo wachache shuleni, kwa hiyo tunaendelea na mkakati wa kuandaa walimu wa masomo ya hisabati na sayansi kimkakati. Zipo kozi mbalimbali ambazo tumeanzisha za kutoa walimu kwa haraka ili tuweze kupata walimu wa kutosha wa sayansi na hisabati.
Somo la hisabati ambalo ufaulu wake kwa Tanzania kwa ngazi ya msingi na sekondari uko chini kwa asilimia 30, tunaambiwa kuwa upungufu wa walimu pia ni chanzo kwa wanafunzi wengi kushindwa kufanya vizuri somo hili la hesabu ambalo ni somo linalojumuisha sana namba, kujumlisha, kuhesabu na kuzidisha. Kutoka Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.